Hapa ni Delolo, kijiji kilichosahaulika katikati ya Magarini, kaunti ya Kilifi. Mahali ambapo maji si neema, ni ndoto. Mahali ambapo kila tone la maji linamaanisha maisha au kifo. Kila alfajiri kabla hata jua kuchomoza, wanawake wa Delolo wanaamka. Wamebeba mitungi ya maji, wamebeba matumaini, wamebeba maumivu. Miongoni mwao ni Janet Katana, mama mlezi, mpiganaji. Kila siku uso wake umejaa wasiwasi ule ule. Leo nitapata wapi maji?
Changamoto sababu tukitoka hapa tunatoka saa 9 usiku, tuamshane wakina mama, tunashikana grupu, tunaenda maji kilomita 12.
Safari yake ni ya mateso, kilomita 12 kutoka Delolo hadi Boho Water Kiosk. Njia ni ndefu, njia ni hatari, njia ambayo wengi wamepoteza ndoto zao, wengine heshima zao. Njiani wanawake hawa wanavamiwa na wanyamapori, wengine wananyanyaswa na wahalifu, lakini hawana jinsi. Njaa ya maji ni mbaya kuliko uchovu. Kwao tone la maji ni zawadi ya uhai.
Na pia kwa barabara ni hivyo tayari, watu ni wengi wabakaji. Kwa hivyo inakuwa ni changamoto kubwa kwetu sisi kwa uhaba wetu wa maji.
Njiani kuko na manyoka, kuko na wavamizi, kuko na simba, wanyama wengi.
Janet anapumzika katikati ya njia, amechoka, ameishiwa nguvu. Anachukua maji aliyobeba kwa familia yake na kunywa kidogo. Anajua akinywa sana familia yake itabaki na kiu, lakini mwili wake umekataa kuendelea. Anapofika nyumbani jioni, jua limetua. Kilichobaki kwenye mitungi ya maji hakitoshi. Si cha kuoga, si cha kufua, si cha kupika. Ni tone la kudumisha uhai, lakini si maisha.
Ukiamka asubuhi ukiwa huna maji, mtoto haizi akaenda shule. Kupika unaweza pika mchana, labda ukienda maji, ukirudi ukitoka asubuhi utarudi hapa kama saa 8. Na ukipika chakula hiyo ni basi mpaka kesho tena saa 8 ndio upate chakula cha kupikia watoto.
Watoto wa Delolo nao wanateseka. Delolo Primary School imegeuka uwanja wa mateso. Watoto wanakuja shule wakiwa na kiu, wengine wanakosa kabisa kuhudhuria. Wasichana wengi wanakaa nyumbani wakati wa hedhi kwa sababu hakuna maji. Bila maji, elimu imekuwa adhabu. Ndoto ya maisha bora inakauka kama ardhi ya Delolo. Mmoja wa walimu anasema, watoto wetu wanateseka, hata nguo zao ni chafu, wanaonekana kama hawasomi.
Watoto wetu saa hii hata hao wenye wanaenda shule utakuta wako na upele, utawakuta nguo zao ni chafu, ni kama si watoto wa shule.
Shule yetu na watoto wetu wanapata mazingira magumu sana. Mtoto anaweza vaa nguo wiki nzima pasipo na kuosha, yani unakaa yani yuko rafu tu.
Na kweli, bila maji heshima ya mtoto inatoweka. Bila maji elimu inakufa. Lakini bado kuna matumaini. John Kazungu, mwenyekiti wa mradi wa maji wa Kambicha Water Project, anaamini suluhisho lipo. Mradi wa bomba la maji kutoka Kambicha Borehole, umbali wa kilomita 12, unaweza kuokoa maisha ya Delolo. Kazungu anasema, tukipata msaada wa kujenga bomba hili, watoto wa shule watapata maji, familia zitaishi kwa heshima na maisha yatabadilika.
Maisha kule Dololo yamekuwa magumu sana, hivyo wanahitaji msaada. Watakapopata pipeline ya kilomita 12 kuwafikia, watakuwa wameweza kusaidika. Ndio ile shule ya Dololo ambao watoto wamekimbia sana kwa uhaba wa maji itaweza kupata watoto tena. Yale maisha ya Dololo pia yataweza kuboreka kwa sababu ataweza kuwa na vishamba vidogo vidogo vya kuweza kujipandia chakula.
Na kweli, bomba moja linaweza kuleta uhai.
Bomba moja linaweza kubadilisha historia ya Delolo. Wananchi wa Delolo wanatoa wito kwa wahisani, mashirika na watu wenye moyo wa huruma. Watusaidie, watusaidie tujenge bomba hili. Watusaidie kurudisha heshima ya binadamu, kwa sababu maji si anasa, maji ni haki, maji ni uhai. Na labda siku moja Delolo haitaitwa tena kijiji cha kiu, bali kijiji cha matumaini, kijiji kilichoamka kutoka kwenye ukame hadi kwenye uhai, kwa sababu Janet na wanawake wenzake wanastahili zaidi ya kuamka usiku kutafuta tone la maji. Wanastahili maisha yenye heshima na uhai wenye maji. Serikali ya kaunti ya Kilifi inapaswa kuzingatia hili. Mimi ni Kasim Hamisi na hili ni Jicho la Dabaso Sultan.